Kwa maana hiyo sisi tunajua wale marefari wako wanachukua maagizo kutoka kwako. Alina mficho hata nini wewe Karia. Marefari wako tunajua kabisa kitu wanachokifanya. Sisi tunajua, sisi mashabiki wa Yanga sisi tunajua. Sisi yani kwa sababu tu tumekuwa na timu nzuri bora sasa hivi na kila kitu na yani kila kitu mashabiki tumeamua tu kukuacha tu sisi unakopiga unakofanya unakopanga panga mipango yako. Lakini ni kitu ambacho sisi kinatuumiza. Kwa ajili gani marefa wanakuwa kipumbavu namna hiyo, washenzi, wandazimu, wajinga wajinga namna ile? Kwa sababu ipi? Mimi nakwambia Karia, hawa marefa sisi tuna mtaani, wewe hata kama una ulinzi. Hawa marefa sisi tuna mtaani ujue. Tunakula nao mili mara tatu ninakwambia.
Mzee Kilinge, dakika 45 za kwanza hamkuweza kuliona lango mpaka zinaisha. Dakika 45 za pili ndo mkaona relax, sio kwamba mlizidiwa.
Kuzidiwa neno la kuzidiwa hakuna. Angalia watu waliopiga shot target na off target wana nani wengi. Na wengi wana nani waliondoa kelesi ambao za kushambuliwa katika ndani ya nani, ndani ya 18 yao ni wao. Wana nani waliomiliki mpira? Kila idara sisi tumemiliki sisi. Kwa maana hiyo mpira huko kusema eti kwa kuwa dakika 45 za kwanza sisi tumeshindwa kushinda goli, umeelewa vizuri eh? Yaani kwamba kipindi cha pili tusishinde. Hapana, mpira huko hivyo. Mpira hauna yani ndio maana mpira una dakika 90. Afu ya kwanza na afu ya pili. Umeelewa vizuri? Ndio mpira unavyochezeka.
Mzee Kilinge, sio kwamba ulielemewa tu ndo maana mapovu yanakutoka hivi.
Mimi sijaelemewa. Kwani ningeasema haya kwani ushindi nisimpata? Hii mechi mimi simenioje nikasema wametaka hajataka watafungwa. Yaani sisi hapa kwenye ligi hapa sasa hivi, sisi tulichoamua wa kutufunga sasa hivi hakuna. Hapa kwenye ligi, mechi za ligi tunamaliza tu, tunamaliza zote tu.
Kwa hiyo unaocheza nao hawana sababu ya kushinda, ushinde wewe tu.
Umeelewa vizuri? Hawana uwezo huo. Sisi yani kila sehemu ndio maana wao wanatafuta ulinzi, wanatafuta yani nguvu nyingine tena ya nje nyingine katika uongozi ambao TFF ndio wanakuja kuongezea, lakini kwenye picha hatuwezi, kuna wazee wa Kilinge hatuwezi, kwenye dala yote sisi hatuwezekani. Wao wanachukua uwezo wao sasa kwa watu wale kama wale kina Karia ndio wanawatuma marefari wao, marefari wa upuuzi na pumbavu pumbavu, wanakuja sasa kuja kutufanya nini? Kutufanya vitu vya hovyo kama vile. Kwa maana ukizungumza mimi kwamba nilizidiwa, mimi sijazidiwa. Mimi kipindi cha kwanza sijazidiwa, nimepata nafasi, nimeshindwa kuitumia kipindi cha kwanza na golikipa Kongole. Imekuja kipindi cha pili tumeshambulia, tumepress, tumeenda, tumeweka goli, amekataa. Imekuja tena tumepambana, tumepress, tumeweka goli, likakubaliwa. Tumepambana, tumeenda, tumepress, tumepata goli la tatu halali kabisa, Joseph Gwede Mtambo, Joseph Magoli. Umeelewa vizuri, dogo wa Tanzania. Sawa eh? Umepata goli, refa kafanyaje? Kagoma. Umeelewa vizuri? Sasa mimi ukiniambia kuzidiwa, wao wamepata goli la offside wapi? Walipokataliwa. Hakuna. Sasa au wao wamepata penalty wapi? Walipokataliwa. Hakuna. Sasa ukiangalia vitu vingi tumefanywa sisi wakubwa kuenda kwa wabeba wao watoto. Umeelewa vizuri? Sasa hiki kitu asiangaliwe mdogo, asiangaliwe mkubwa. Mimi ndo onyo yangu. Ukiniambia mchezo wa jana sisi tumperform, unaona bana tumecheza, lakini wachezaji wetu kitu ambacho unaona Santemo na kwa gazito sio bure. Amadunduka sisi wanatufuatilia wahuni, washenzi. Umeelewa vizuri eh? Hata kama wao wamefeli, unaona bwana. Wewe kama umefeli, kwa ajili gani sasa zile pesa wewe usiende kuongeza katika usajili? Unaongeza zile pesa kwenda kwenye kamati, imradi si Yanga haribikiwe tu. Mpaka lini sasa? Ligi inaisha hii, ligi imeshaisha hii. Hii ligi imefanyaje? Hii ligi imeisha, bingwa kashajulikana tu. Mmependa mjapenda, mjataka mjataka, bingwa kajulikana ni Young Africa Sports Club, vijana wa Afrika. Yani mmependa mjapenda, TFF wewe Karia tunajua inakuchokonoa sana, inakuuma sana.